Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina ni Ahmed Abdulaziz na ni the director of Rising Stars Organization. Alhamdulillah, leo tulikuwa na shughuli ya usafishaji wa mazingira tukiambatanisha na siku ya mazingira duniani kote, na tumefurahi sana kwa uwajibikaji wa vijana na jamii ya Malindi nzima, na pia tumefanya usafi maeneo ya town areas na tukisaidiwa na mashirika tofauti tofauti, mashirika ya Elimu Resource, mashirika ya Shella Environmental Youth, shirika la Maono, tukiwemo na ulinzi wa maaskari, maafisa. Pia tunashukuru kwa department ya ofisa, na pia tukishukuru serikali ya kaunti ya Kilifi ikiongozwa na Mheshimiwa Governor Gideon Maitha Mung'aro kwa kutupa nguvu na vifaa ya watu na kwa kujitolea kwa wingi katika shughuli kama hii. Sisi tunashukuru sana na tumependa kuhamasisha vijana wajitokeze kwa wingi, kwani mazingira ni jukumu la kila mtu, na kama theme yetu inavyosema leo kuwa mji wetu jukumu letu. So kila mtu anadhifishe mazingira yake na tuwe na upendo wa kusafisha mazingira. Ujumbe wangu kwa Waislamu wote leo nawatakia Eid Mubarak na Eid Jamil na Eid Karim. Pia ni siku ya furaha kwa Waislamu wote na ni siku ya kuchinja. Pia tunawakaribisha wote tusherehekee kwa pamoja na tuwe na furaha sisi kama vijana sote kuadhimisha Eid yetu hii njema.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina ni Hemed Muhammad, ni mzaliwa hapa Barani. Mimi ni mwanachama wa Rising Stars na tungependa tushike mkono kama sisi vijana, maana bila kushika mkono urongo tutakufa barabarani, maana tunajisimamia wenyewe, tunapata changamoto nyingi huku nje, tunaenda kuomba kwa watu tofauti tofauti, na wakati kuna watu masponsa kama hao ambao wanafaa kutushika mkono. Tungeomba tupewe vitu za kufanyia kazi, tupewe tuktuku, tupewe wilbaro, tupewe spedi, tupewe reki, ili watoto wapate nafasi ya kufanya kazi, watoke kwenye mihadarati. Bila hivyo wataangamia wengi na wengi, maana hii generation inayokuja ni urongo, ni generation ya technology. Kwa hivyo tungeomba tushikwe mkono kama sisi vijana, maana kazi si rahisi kupatikana, kazi mpaka utafute, na hii tayari tunaofanya ni kazi. Kwa hivyo tungeomba mtuangalie vijana sisi na wengineo. Asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Barke Ahmed. Ningependa wanawake wenzangu tuungane na tuje tusafishe mazingira, tuweke mazingira safi, kwa sababu kwa sasa hivi ukiangalia kuna magonjwa mingi, kuna homa, kuna vifua. So ningependa wanawake wenzangu tuungane, tuje tusafishe mazingira. We need your support.
Sisi vijana tumeamua tusafishe mazingira ndani ya Barani. Hii ujumbe ina mwanzo tunatangulia kuambia viongozi. Viongozi tumewatumia risala ili muje kutusupport, kuhudhuria kwenu ndo furaha yetu. Lakini hatuwezi kuwalaumu sana, ila tumeamua kujitolea mhanga kusafisha mazingira. Leo tumesafisha mazingira Barani na tunaambia wana Barani ambao mnaishi Barani, tafadhalini, mazingira ni kitu muhimu katika jamii. Kando na hapo inatukinga na maradhi tofauti kama kipindupindu. Kwa hiyo tukisafisha mazingira Barani, tutakuwa mji ambao unapendeza na utakuwa ni mji pia wa watalii. Kwa hiyo tunazidi kukaa imara ili kuzingatia mazingira katika miji yetu. Kwa hiyo wale wa viongozi, ukitaka kura kwa vijana, tafadhalini mwanzo anza kuhitimu mahitaji yetu, na mahitaji yetu ni mazingira. Mazingira ndo jukumu letu.